Yes, mtazamaji wa Mashujaa TV, tunazungumza hapa kutokea studio za Mashujaa FM na kubwa zaidi niko na viongozi hapa watarajiwa kama ikitokea watapita katika ambao wanawania nafasi mbalimbali katika chama cha mpira wa miguu wilaya ya Lindi. Niko na ambaye anawania nafasi ya mjumbe wa kamati tendaji, lakini pia nipo na ndugu yangu hapa ambaye anawania nafasi ya uwenyekiti. Pasi na shaka ni Dickson, takuwa niko sawa sawa. Na kubwa zaidi tunazungumza hapa, kwanza watu waambie wao kipi ambacho kimewafanya waingie kwenye hizi nafasi, lakini watu wanataka wajue kinaga ubaga. Kubwa zaidi uendelea tu kuangalia Mashujaa TV na subscribe hapo na gonga alama kengele ili wa kwanza kupata kile kile ambacho kinajiri. Na kukumbusha channel yetu ni Mashujaa TV Official. Ukiandika pale kwenye simu yako ama kifaa chako kile chenye internet, andika Mashujaa TV Official. Mimi naitwa Machela, ngoja nianze kuzungumza ndugu yangu hapo bwana Dickson ambaye anawania nafasi sasa ile ya uwenyekiti. Yes, Mr. Dickson. Kwanza watu wanataka kujua wasifu wako kuelekea katika uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Lindi. Watu wanataka kujua Dickson ni nani?
Asante sana mtangazaji. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii siku ya leo kuja hapa. Kwa majina kwanza naitwa Dickson Steven Maluchila. Ni mzaliwa wa mkoa wa Lindi hapa hapa. Nimepata elimu yangu ya shule ya msingi, shule ya msingi Msinjairi mwaka 96 mpaka 2002. Baada hapo nikapata elimu ya sekondari, shule ya Lindi Sekondari. Nikasoma kwa miaka 4 mpaka 2006. Baada hapo nikaelekea form 5 au form 6 shule ya sekondari Ndanda. Baada ya kutoka Ndanda nikaelekea chuo kikuu cha Dodoma, University of Dodoma. Ni na shahada ya mipango, miradi na maendeleo ya jamii. Ni mtaalamu kwenye hiyo kazi, ingawaje bado sijaajiriwa. Lakini pia nimefanya kazi na NGOs mbalimbali na tunasema mashirika mbalimbali ya binafsi. Nimefanya kazi na Compassion International Tanzania wakishirikiana na Kanisa Anglican Lindi. Nimefanya kazi na Aga Khan Foundation katika sehemu kama mtu wa researcher, mtu mtafiti. Kwa hiyo na pia nimefanya kazi kwenye sehemu mbalimbali za kiserikali, kusimamia chaguzi mbalimbali za kitaifa, za chaguzi mkuu zile. Nimefanya hizo kazi tangu 2010 kwenye jimbo la Mchinga, nilikuwa kwenye kituo kimoja nikiwa kama msaidizi. Pia 2015 nilikuwa kama mwangalizi wa uchaguzi wa ndani. Kuna shirika hapa Lindi tunaita Ruopac, walinipa hiyo kazi kwa mwangalizi wa uchaguzi wa ndani. 2020 nilibahatika kusimamia uchaguzi mkuu kwenye kituo jimbo la Mchinga, jimbo la Mtama, sorry, kwenye shule moja pale inaitwa Majengo. Pale nikiwa msimamizi mkuu wa uchaguzi kwenye shule ya msingi Majengo pale. Kwa hiyo na katika pale nasema hata mgombea wangu wa kwanza kupiga kura alikuwa mheshimiwa ambaye alikuwa mbunge ambaye waziri ambaye aliyepita, tuseme Nape Nnauye, ndo kwenye kituo chake kile. Kwa asubuhi alinikuta mimi nikiwa msimamizi mkuu wa kituo kile. Kwa hiyo nashukuru, ni wasifu wangu ni mdogo ambayo nimebahatika kufanya shughuli mbalimbali za serikali na shughuli mbalimbali za kijamii na shughuli mbalimbali za mataasisi mbalimbali.
Kwenye upande wa michezo huku nako vipi? Kuna kipi ambacho pengine, maana tunaambiwa mtu anatakiwa awe na uzoefu wa miaka kadhaa hivi. Kipi ambacho kimeishawishi ile kamati ya uchaguzi kukupitisha?
Kwenye upande wa michezo ni kwanza binafsi, jambo la kwanza mimi mwenyewe ni mchezaji wa mpira. Nimecheza mpira kwenye vilabu kadhaa hapa Lindi. Nimecheza mpira kwenye kilabu cha Magereza Football Club, nimecheza Market Press, nimecheza Lindi United, nimecheza Stand Warriors kwa muda mfupi, lakini mara nyingi sana nimetumikia timu ya Magereza kwa sababu nilikuwa nikirudi chuo nikifika kipindi cha likizo nahitajika nacheza kwa sababu ile kujoin na watu. Lakini pia kwenye shughuli ya uongozi nimekuwa hata kwenye hizo timu nimebahatika, kuna baadhi ya timu nimekuwa kama kapteni. Kuwa kapteni kwenye timu ni kiongozi. Maana yake unaweza kuorganize vitu vinavyoendelea ndani ya uwanja. Lakini pia nimekuwa kiongozi wa timu yangu ambayo sasa hivi niko timu moja inaitwa Warabata FC ambayo ni Msinjairi Football Club, AK ni Warabata. Kwa hiyo na imesajiliwa na tambulika. Kwa hiyo pale mimi ni kiongozi, ni mwenyekiti wa ile timu na tumeshiriki kwenye ligi mbalimbali mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu kwenye Mzalendo Cup ambayo inaratibiwa na Michael Mlekwa Bobu. Kwa hiyo ni sisi ni washiriki. Kwa hiyo na wadhifa wa kuongoza klabu hiyo ya Msinjairi FC kwa miaka 3 mpaka 4 mpaka kufikia leo. Lakini pia Kuelekea kwenye shughuli za kimpira pia nimekuwa mdau mbalimbali wa masuala ya maendeleo ya mpira hapa Lindi. Kwa mfano tulikuwa na harambee ya ujenzi au ukarabati wa uwanja Msinjaili tunakofanya mazoezi. Kwa hiyo nilifanikiwa kwenda kufika Mashujaa nahisi kama miezi mitatu imepita kuratibu ile zoezi. Mimi nilipewa ile sehemu ya kuratibu ile zoezi zima la kuchangishana fedha harambee kwa ajili ya uwanja wa Msinjaili. Na tulifika mpaka ofisi ya mkurugenzi, tukapata go ahead mpaka kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi mpaka kwenye shule yenyewe ya Msinjaili. Lakini nashukuru niliaminiwa kuwa ni mmojawapo wa mtu ambao nasimamia zile shughuli za kiwanja ziende salama. Na tulichangishana, fedha ilipatikana ingawa kutimia, lakini kuna fedha tumeshampa mkandarasi, na muda si mrefu ndani ya mwezi huu kabla hujaisha mwezi wa 10 mkandarasi ataenda pale uwanja Msinjaili kwenda kufanya marekebisho yale uwanja. Kwa hiyo nashukuru waliniamini, na katika ile kamati ambayo tulichaguliwa mimi niliaminika kuwa naongoza ile jopo la uratibu wa huo uwanja. Kwa hiyo baada ya kujiona naweza na watu waliniamini, nilipotokea nafasi hizi za mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa chama cha mpira wa wilaya, nikaona ni fursa kwangu mimi pia. Na hata hivyo pia wadau mbalimbali ambao wameniona nafanya shughuli mbalimbali pia walinitafuta wakaniomba, huu ni wakati wako wa kwenye football wa kuongoza chama cha mpira wa wilaya, na Mungu akujalia kukusaidia kuchaguliwa, unaweza ukatusaidia kwa kuinua mpira wetu wa Lindi. Na mimi bila shida nikakubali ombi lao, na kwa sababu mwenyewe na intention hiyo, kwa sababu watu wanaweza kukuona kimi mwenyewe, je, unahitaji uhitaji, na mimi nikaona nina uhitaji, labda nina kitu na maono kwenye football ya Lindi, ya wilaya ya Lindi, ngoja nikachukue fomu.
Unahitaji.
Nimechukua fomu, nashukuru fomu ilikuwa 100,000, na walinichangia wadau, sikutoa hata shilingi 10 yangu. Wadau mbalimbali ambao walitaka kunisapoti, walinisapoti watu wa NMB, walinisapoti watu wa Warabata wenzangu, walinisapoti watu wa mpaka Lindi veterani wenzangu, baadhi walinisapoti. Kwa hiyo nashukuru Mungu, 100,000 ilipatikana, nikapata fomu, nikajaza. Nashukuru kesho kutwa ndo naingia kwenye usaili wa kwenye uchaguzi wa chama cha mpira wa wilaya ya Lindi.
Labda ni kipi sasa ambacho unakwenda kuwafanyia wana Lindi katika upande wa mpira wa miguu? Yapi wayatarajie kutoka kwako ama vipaumbele vyako ni vipi?
Jambo la msingi, vipaumbele haviwezi kuzidi vitatu ama vinne. Na tukumbuke mara nyingi uongozi wa mpira chama cha wilaya ni kikatiba ni miaka 4. Lakini unaweza kuwa na vipaumbele zaidi ya vinne au vitano, lakini inawezekana kwa mwaka unadili na kipaumbele gani labda ukifanya. Nina vipaumbele kama vitatu au vinne. Kipaumbele cha kwanza, jambo la kwanza ni kukuza au kuratibu na kusimamia mpira wa vijana. Nikisema mpira wa vijana manake ni zile academy kuzisimamia. Tunajua kwamba wilaya yetu ya Lindi hapa academy ninazozitambua kwa sasa hivi kwa haraka haraka tu niseme tu kweli, labda ni Lindi Academy, Lindi Soccer Academy pamoja na Chinoa. Zipo zingine ambazo nikishaingia madarakani naweza nikazitambua kama ile ya Mtenje, nikiingia madarakani nitazitambua na nitakuwa nao pamoja. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuinua mpira wa vijana wa Lindi. Tunajua kwamba sasa hivi hakuna shortcut ya kutoka tu ya mpira. Shortcut ya mpira sasa hivi haipo. Lazima tuanze chini tuelekee juu. Kwa hiyo tunapo time wa vijana kucheza na tukawatazama na tukawasimamia, ndipo timu bora inapatikana kuanzia huko chini. Hatuwezi tu mtu from nowhere tumemtoa kijiweni, labda inawezekana kijiweni kuna mchezaji, lakini jinsi tunavyomtrain mpaka kama mchezaji wa mkubwa inakuwa ni shida sana. Ila ukianza naye kwenye ngazi ya chini, ya level ya chini, ya grassroots tunaita, inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kusimamia, kuhakikisha mpira wa vijana Lindi unachezeka. Tunawezekana tukaenda hata kwenye mashule pia, kwenye shule za msingi, shule za sekondari, kuwasisitiza walimu wa michezo, kuwe na mashindano ya timu za vijana kwenye zile shule, tupate hata ile krimu ya wilaya ambayo huenda ni timu ya shule ya msingi ama timu ya shule ya sekondari kwa wilaya. Hii ni krimu ambayo tukisema kwamba hata wawili watatu tunaweza tukawachukua tukapeleka hata kwenye academy zingine za Azam, tukapeleka kwenye academy zingine, itakuwa ni jambo zuri. Lakini hili siwezi kulifanya peke yangu. Lazima kuwe na support kupitia kwenye taasisi mbalimbali. Sasa hivi huwezi kufanya kitu peke yako. Kwanza una ofisi, una watu unaofanya nao kazi, lakini lazima upate watu taasisi mbalimbali za kuweza kushika mkono na kuweza kusimamia na shughuli za mpira ziende. Kwa hiyo tunatumai tukishapata hiyo krimu ya timu ya vijana kabisa Lindi, tuwe na timu ya vijana, itakuwa ni jambo la msingi. Hiyo namba moja, kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha pili ni kuhakikisha na kuratibu wilaya ya Lindi mjini mpira unachezeka. Nikisema mpira unachezeka wilaya ya Lindi mjini sasa hivi tuna muda mrefu sasa hivi mpira hatuna kwanza timu ambayo tunaweza tukaitegemea sasa hivi. Tukasema hii ndio timu mwakilishi wa Lindi Mjini, ambayo ni timu tuseme ya wilaya hii ya Lindi. Hatuna hiyo icon ya timu ambayo inatutambulisha kama chama cha mpira, sisi tujivunie tuseme kwamba hii ndio timu. Maana hata ikija ile dharura kusema inahitajika timu haraka haraka labda ikashiriki ligi sehemu fulani, tunahangaika tujue tupeleke timu gani. Kwa hiyo jambo la msingi tuhakikishe wilaya lazima tuwe na timu moja mzuri stable kabisa ambayo inaweza kupambana kwenye mashindano mbalimbali, Azam Confederation Cup zile ambazo zinaanzia kwenye ngazi ya chini na hata ligi mbalimbali labda zitakuwa zitawepo. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu na la mwisho kabisa naweza nikasema ni kuhakikisha tunaunganisha taasisi mbalimbali na chama cha mpira. Unajua kwamba mpira sasa hivi ni uwekezaji, mpira ni biashara, mpira ni ajira. Kuna taasisi huenda labda zinahitaji kuingia kwenye kuwekeza kwenye mpira wetu wa Lindi, kwenye football. Lakini labda hawaoni ile maono ya chama cha mpira wa wilaya. Mimi kama mwenyekiti nikiomba hiyo ridhaa na nikipata hiyo ridhaa, nitakuwa nina sababu ya kuzifikia taasisi mbalimbali kuomba msaada wao hali na mali, aidha kwa maandiko miradi, aidha kwa barua, ili kuzileta zile taasisi pamoja na sisi. Inawezekana taasisi muda mwingine zinakuwa na yale mashindano madogo madogo, lakini wanashindwa kuyafanya kutokana na labda umbali wao kati ya taasisi zao na chama cha mpira. Kwa hiyo mimi nataka niwe mtu wa kati hapa. Inawezekana wana issue za jogging zile, wanataka kufacilitate za jogging, lakini hawana wapi pa kwenda, pa watu kuungana nao. Lakini labda inawezekana wanakuwa na mabonanza yao yale madogo madogo. Lakini inawezekana hata Mashujaa wakawa na mabonanza, lakini hawajui sasa tunaanzaje, tunashirikiana vipi na chama cha mpira wa wilaya. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa kati pale kati ya ofisi yangu ya chama cha mpira wa wilaya na zile taasisi. Kama kuna kitu tutakaa pamoja. Na kuelekea hilo, chama cha mpira wa wilaya wa Lindi, niseme tu hapa, hakina ofisi maalum.
Nilikuwa nataka nije nikwambie kuna hilo ni ofisi hamna, unataka ofisi lakini hamna ofisi.
Ambayo Ya hatuna ofisi maalum. Ofisi inayotumika chama cha mpira wa wilaya ni ile ofisi ya chama cha mpira wa mkoa. Kwa hiyo tukishirikiana na hizi taasisi mbalimbali kupitia aidha kwenye maandiko mradi, mimi ni mtaalamu wa maandiko mradi kwa sababu ni mtu ambaye nimesoma maendeleo ya jamii, mipango na miradi. Inawezekana nikawa na jopo hata la ngazi ya halmashauri, ngazi za manispaa, nikawa nao pamoja tukatengeneza namna ya kwamba chama cha mpira wa wilaya tunapataje ofisi. Hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo tunapozileta hizi taasisi karibu na sisi wanaweza kutusaidia. Mtu mwingine anaweza kusaidia jengo tu akasema niko tayari nitalipa jengo kwa mwaka, mtakuwa na ofisi yenu pale. Kwa hiyo hayo ni vipaumbele vyangu vitatu, vingine tutakuwa nitasikiliza na hata wenzangu pia. Inawezekana wana vipaumbele vingine tofauti na hivi, ili mradi tuweze kusonga mbele na mpira wa Lindi.
Changamoto kubwa ya Lindi ni jiografia. Lindi kuna kuendesha masuala mbalimbali kuna changamoto kidogo. Maana yake ukizungumzia Lindi, wilaya ya Lindi unagusia Mtama, unaigusia pia hapa Lindi mjini. Lakini kwenye ngazi ya majimbo kuna majimbo matatu hapa. Kuna jimbo la Lindi, jimbo la Mchinga na kuna jimbo la Mtama. Lakini changamoto kubwa iko kwenye Lindi na Mtama. Japokuwa Mchinga ipo ila kwa mbali sana. Sasa ukiangalia huko nyuma kulikuwa na mtengano. Lindi kwao, Lindi mjini kwao, lakini pia kwa maana ni manispaa, lakini pia kule upande mwingine Mtama alikuwa kivyao. Mambo hapa kawa ndio mjini wa mjini, wa Mtama wa Mtama. Hata kwenye ngazi za uongozi pengine tumeona kuna changamoto, kuna vitu vinashindwa kufanyika kwa sababu viongozi pengine wako scattered, mnashindwa kufanya kazi kwa pamoja. Nyinyi, wewe kama mwenyekiti ukiingia kwenye hii nafasi, kipi ambacho utakwenda kukifanya kuhakikisha kwanza kwenye ngazi ya viongozi, kisha kwenye vilabu? Maana hata kwenye vilabu nako bado kuna ule sisi wa mjini, sisi wengine wa pembezoni.
Asante sana mwandishi wa habari, nashukuru kwa hilo swali zuri. Jambo la msingi kabisa ni kwamba mimi nitakuwa sehemu ya mwenyekiti. Nikichaguliwa kuwa mwenyekiti, matumaini yangu makubwa sifanyi kazi peke yangu. Nitakuwa na katibu wa chama cha mpira wa wilaya, nitakuwa na makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa wilaya, nitakuwa na wajumbe wangu wawili, nitakuwa na mjumbe mwingine wa kamati tendaji mmoja. Kwa hiyo tutakuwa na jopo zaidi ya watu kama kwa haraka haraka watu kama 7 au 6 hivi. Kwa hiyo hapo issue kubwa ni kugawa majukumu kwa viongozi wenzangu. Najua kwamba chama cha mpira cha wilaya kinahudumia majimbo matatu: jimbo la Mchinga, jimbo la Lindi mjini na jimbo la Mtama. Na kama mkitaka kufuatilia tu background ambayo nilielezea kuhusu mimi, nimekuwa mchezaji. Hayo maeneo nimeshacheza kwenye hayo maeneo. Nimeshacheza Mchinga, nilibahatika kufundisha kule Mchinga wakati nasikilizia majibu ya kwenda chuoni, na Mtama pia nimecheza. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwangu ni rahisi sana kuyafikia.
Sitowafikia mimi peke yangu, lakini kwa sababu na jopo kubwa la watu wa kufanya nao kazi, tutagawana nao majukumu. Ishu kubwa ni kugawa majukumu. Mwenyekiti unagawa majukumu na unatazama utekelezaji wa wale watu wako wa karibu wameyafanya au la. Lakini jambo la pili tujue kwenye huko Mtama pamoja na Mchinga kuna vilabu huko vipo. Huko vilabu vipo, nitatengeneza mfumo mzuri tunahisi kwa hata wawakilishi wa vilabu waliopo maeneo ya tuseme Mtama. Kuna vilabu pale vipo, kuna Madisoni, kuna vijana Ilala, kuna timu nyingine ipo kama 3-4 hivi zinafahamika pale. Kwa inawezekana pia nikatengeza mfumo hata vilabu vya kule vya Mtama kukaa na kiongozi wao mmoja ambao taarifa nyingi nitakuwa nazipata mimi hata kabla mimi sijaenda kule. Kwa hiyo jambo la msingi maana ni kukaa na vilabu. Nikishakuwa mwenyekiti ni kuwaita vile vilabu, kuwatembelea Mtama, kukaa nao pamoja, kuambia malengo na nia ya mimi kuwa mwenyekiti. Na maanake kule nitaacha mwakilishi. Yaani kule lazima apatikane mwakilishi. Na Lindi Mtama sio mbali. Sio mbali mtangazaji, ni nauli shilingi 3,000 tu ambao unaweza kaenda ndani ya saa moja na nusu kwa Mtama ukafanya shughuli zako, baada hapo ukarudi. Jiografia imetugawa hivyo, lakini sio mbali. Kwa hiyo ni kupitia kwamba naamini kwamba vilabu ndo mabosi wangu mimi. Kwa hiyo nitashirikiana na vilabu kwa hali na mali kuhakikisha kwamba jimbo la Mtama mpira unachezeka, jimbo la Lindi mjini mpira unachezeka na Mchinga unachezeka. Tukiacha na lile ligi za kikanuni zile ambazo labda kituo enda kwa Mtama au kituo kwa Lindi hivyo. Lakini jambo la msingi ni ushirikiano. Naomba tu ushirikiano kupitia kwa vilabu. Vilabu wasiniangushe, isije kama kwamba hiyo ni kazi ya mwenyekiti. Mimi mwenyekiti nipo tu pale juu, lakini mimi nafanya kazi na vilabu, nafanya kazi na uongozi wangu ambao ninao kwenye ofisi yangu. Kwa jambo la msingi kabisa, mwandishi wa habari, ninaomba ushirikiano kupitia kwa vilabu. Makundi tuyavunje. Mimi ni mtu mpya naingia kwenye football. Inawezekana mtu mwingine akaniona tu akanichukua, mbona bwa mdogo, mbona nini, lakini kazi na maono, na maono. Na maono yangu haiwezi kutekelezeka peke yangu. Ninatekeleza mimi na ofisi yangu na vilabu pia kwa ujumla tunatekeleza haya maono.
Vipi, umeshafikiria ama wakati unakwenda kugombea hii nafasi tayari ulishakuwa kiongozi kwenye vilabu vingine ama nafasi nyingine? Vipi kule bado utaendelea kuwa kiongozi wa Labata?
Hilo ni swali zuri, hilo ni swali zuri kwa sababu mimi ni kiongozi wa Labata FC kama ni mwenyekiti. Kwa hiyo hiyo ridhaa manake ni viongozi wenzangu. Kwa mfano majukumu yakiwa mengi hatukatazi kufanya majukumu mengine. Majukumu yakiwa mengi sana unaweza ukawapa watu muda ukasema bwana mimi na resign huku ili nihudumie mpira wa wilaya ya Lindi kwa ujumla. Lakini kama bado nitaendelea kuhitajika na majukumu kwa sababu ni na huku ngazi ya wilaya itakuwa ni hapo tu ya kawaida, ninaweza kuendelea na jukumu la mwenyekiti kwa upande wa Labata. Ila kwa sababu ya ndio wanasema kuna lugha inatumika conflict of interest za kusema kwamba basi kwa vile umekuwa mwenyekiti wa chama cha mpira Kila kitu wa Labata.
Kila kitu wa Labata.
Ni watoe hofu tu kwamba hilo jambo halitokuwepo kwa sababu natumai nafanya kazi na vilabu. Tunakaa, tunajadili jambo, tunaamua jambo kwa pamoja. Na kuna nadhani hata katiba inaturuhusu kila baada ya miezi mitatu sijui sita tukutane vilabu na uongozi tujadili mpira wetu tunauendeshaje. Hapo nadhani mengi tutaibua, changamoto nyingi tutaziibua na changamoto nyingi tutazitatua kutokea hapo. Ukitaka kuendelea na kitu au ukitaka maendeleo lazima utafute changamoto, wapi unakwama. Kwa hiyo vilabu wao ndo sisi vilabu watatuonesha njia. Kwa hiyo swala la kuwa uongozi ni kiongozi wa chama cha mpira wa wilaya na kuwa Walabata, ni Walabata tuko wengi. Mimi ni icon tu wa Labata, ila wako wengi kama mimi, wana maono kama mimi. Kwa hiyo hata mimi nikitoka Walabata kuna wapo wataendeleza pale.
Mpaka sasa katika wilaya ya Lindi yamefanyika mashindano mara moja tangu mimi nianze kuota ndevu. Mashindano ya soka la ufukweni. Kwenye vipaumbele vyako sijasikia ukigusia huko, lakini kuna eneo pia la soka la wanawake ambako chama cha mpira wa miguu kipo cha wanawake, lakini baba yao ama mlezi wao anasimama moja kwa moja kwa maana ya nyinyi chama cha mpira wa miguu cha wanaume, kwa sababu hata wao lazima kila kitu waje kwenu nyinyi kutaka mashirikiano yaliyokuwa sawa sawa. Kwanza mnajipangaje kuhakikisha kwamba mnashirikiana na watu wa chama cha mpira wa miguu cha wanawake, lakini kwenye eneo la mashindano haya hasa ya wanawake, lakini pia mashindano ya soka la ufukweni?
Asante sana ndugu mtazamaji. Kuna swala la mpira wa wanawake, alafu kuna swala la mashindano ya beach soccer. Nikianza kuongelea swala la mpira wa wanawake, mpira wa wanawake wa dada zetu hawa, nadhani kutakuwa na uongozi wao Ambao watapatikana mwenyekiti, watapatikana katibu, ile administration yote ile itapatikana. Lakini umesema kwamba sisi chama cha mpira wa wilaya, kwa mfano sisi upande wa wanaume ndio tutakuwa ndo kama baba. Jambo la msingi ni kushirikiana na wale, yani wale watakuwa na mipango yao, wana vision zao, ambazo vision zao na mipango yao pia nadhani hata ikifika kwenye meza yetu tutajadili nao pamoja. Hata sisi upande wa wanaume lazima tutawashirikisha hata wale mwenyekiti upande wa wanawake ana nini la kutushauri. Kwa hapo issue kubwa ni linki kati yetu sisi na chama cha mpira wa wanawake. Hilo jambo la kwanza. Nikizungumzia swala la upande wa beach soccer, mashindano ya beach soccer. Hili swala lilikuwepo mwaka juzi na hisi ilifanyika beach soccer pale maeneo ya Mashujaa FM mwaka jana.
Mwaka jana of course.
Ehem, na aliratibu lile ni nadhani afisa michezo Bwana Lisuma.
Kwa na Mr. Katai ambaye alikuwa.
Ehe, aliratibu lile zoezi Mr. Katai, mambo yakaenda vizuri. Lakini nimesema management, uongozi wetu, manake si mwenyekiti peke yake. Manake nina katibu, nina makamu mwenyekiti, nina wajumbe wangu wawili na mjumbe mwingine mmoja. Kwa hiyo beach soccer hii lazima tuicheze, haikwepeki. Tutashangaa leo kuonekana Mbeya kuna timu inatoka yani, alafu unajiuliza Mbeya na beach wapi na wapi, lakini inawezekana beach ambayo ameipatia kwenye ziwa au kwenye mto, lakini sisi tuna bahari yenyewe ambayo ni beach ambayo ni beach ambayo ya asili kabisa ile. Kwa hiyo nitalisimamia hili jambo, nitalisimamia, nitawauliza wale ambao walinitangulia walifanyaje, waliratibu vipi mashindano na timu zilipatikana kwa muundo upi. Kwa maana yake na mimi nitalisimamia na niko tayari kulisimamia kwa sababu nahitaji michezo mbalimbali ichezwe. Usio mpira tu wa miguu kama ule uwanjani, uwanja wa Ilulu, hapana. Hata hiyo beach soka, zile ndondo cup zile ambazo tunasema ligi za kawaida sio za kikanuni zile ambazo tofauti na zile ligi daraja la 4 la 3 na kuendelea. Kwa hiyo natumai michuano mbalimbali ndani ya wilaya ichezeke, kwa sababu kwenye beach soka kuna ajira itapatikana, kuna ajira itapatikana kwenye mpira wa uwanja kawaida wa Ilulu, ajira zitapatikana kwa watu, kwa wachezaji pia. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa ni nitashirikiana nao watu, na hata pia nitakapopewa hiki kijiti cha kuongoza chama cha mpira wa wilaya, si vibaya, mimi ni mpya, nitarudi hata kwa wale walionitangulia. Walionitangulia, mwenyekiti ambao chama cha mpira ambao alinitangulia, katibu alikuwepo pia, nafahamiana naye, ni mtu wangu wa karibu sana. Nitarudi kwao pia kujua misingi wao walioiacha na wapi wakipotaka kuendeleza michuano mbalimbali, vitu mbalimbali vya wilaya ya Lindi. Kwa hiyo hatuwezi tukaingia tu wapya, tunakuja na vitu vyetu vya hapa. Inawezekana wao pia walikuwa na maono yao, lakini kuna maono wametekeleza na kuna maono bado hawajatekeleza. Lazima ujue kwamba maono ambayo hawajatekeleza kama tunaweza kuyabeba, tunaweza tukayabeba tukaenda nao pamoja. Kwa hiyo si vibaya, kikubwa ni ushirikiano. Hili ndio jambo la msingi ninaloliomba. Yaani waniunge mkono, wasinione tu kwamba Dickson tumemzoea, Dickson Maluchila tunamjua hivyo, lakini tunapokuwa kwenye swala la koti la uongozi lazima tu commitment iwepo, uwajibikaji. Kwa hiyo hili ndio swala ambalo nitalifanya, lakini jambo la msingi kabisa tuombe Mungu. Hakuna kitu kisichoshindikana chini ya jua. Kikubwa ni mipango. Tunaweza tukawa mipango, utekelezaji ukawa sio. Kwa hiyo tunapoweka mipango lazima tuweke na utekelezaji, tuhakikishe utekelezaji unafanyika. Na hata pale tukifeli tujulikane tumefeli kweli, tulipambana. Sio tumefeli kile kawaida tu. Kwa hiyo jambo la msingi mimi ni tuombe tu Mungu, naomba tu Mungu na naomba kura kwa vilabu mbalimbali ambavyo vitashiriki kwenye huo mchakato wa uchaguzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mimi sehemu mwenyekiti pamoja na wajumbe wenzangu pia ambao wanaonia nafasi mbalimbali, niombe kura kwa sababu sifanyi kazi peke yangu, ni vijana wapya kabisa. Kwa hiyo watuamini, wasiseme kwamba watawezaje. Tuna hakika kabisa inshallah Mungu atasaidia 100%. Tutatoka hapa tulipotoka kuelekea sehemu nyingine.
Nikushukuru sana bwana Dickson.
Asante sana, nashukuru sana na nashukuru kwa kupata fursa hii kuja Mashujaa FM, redio ambayo redio sikivu ambayo kusini sasa inaongea hiyo kama tunavyojitambulisha. Nimshukuru sana mtangazaji hapa ambaye nimefanya naye interview hii. Nisingepata interview hii bila yake yeye. Lakini pia ni tiza pia kwamba waje kuona uchaguzi wa huru na wa haki. Huu ni wakati wa vijana kufanya kazi. Hatusemi kwamba wazee hawawezi kufanya kazi, hapana, wanaweza kufanya kazi, lakini hiyo ni lugha tu ambayo tunaisema tunatumia tu, ni wakati wa vijana, lakini wazee pia wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo jambo la msingi, nawashukuru Mashujaa FM kwa kunikaribisha hapa na kufanya interview na Mashujaa TV.
Niombe tu kila la heri, Mwenyezi Mungu atupe uhai niweze kupata nafasi ya mwenyekiti na mambo mengine tuyaweke sawa.
Yes, ndugu mtazamaji wa Mashujaa TV, tuko bado tunazungumza hapa na wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi chama cha mpira wa miguu wilaya ya Lindi, LIDIFA, na uchaguzi utafanyika siku ya tarehe 7 kesho kutwa tu hapa. Sasa hapa niko pia na miongoni mwa wagombea Mr. George ambaye naye anagombea nafasi ya ujumbe wa kamati tendaji. Mzee, pengine kwanza watu wanataka kujua kutokea kwako baada ya kumsikiliza mwenyekiti kile ambacho amekwenda kukizungumza upande wako sasa kama mjumbe wa kamati tendaji, kwanza wasifu wako ni upi ambao pengine wadau wangependa kujua kutoka kwako?
Sawa, kwa majina mimi naitwa George Joseph Mota. Nimehitimu elimu yangu ya msingi katika shule ya Likotwa na pia ni mzaliwa wa hapa Lindi. Pia nimepata elimu sekondari katika shule ya Lindi Sekondari, nimemaliza 2014. Baada hapo nikaenda advance katika shule moja seminari ipo Tunduru inaitwa Kiuma. After that, baada hapo nikabahatika kuchaguliwa katika chuo cha Dodoma ambapo nikapata shahada ya ualimu. Kwa hiyo ni mwalimu, ni professional. Lakini pia kwenye mambo ya kisoka ni kocha. Nimekuwa kocha katika timu mbalimbali kama timu ya Sokoine, timu ya Kariakoo na timu za shule. Lakini pia katika hii nafasi ya uchaguzi mimi ni mgombea katika ujumbe wa kamati tendaji.
Ulijisikiaje baada ya kuona ile majina yanarudi na ambapo kwenye nafasi uko peke yako pengine katika kugombea, kwa maana katika wale ambao mnatakiwa pengine hakuna watu wengi zaidi kama vile ambavyo pengine tulitarajia kuona?
Mwanzo kabisa nilishangaa kwanza na kuona kwa sababu hata kama nafasi ilikuwepo ni hizo ni chache, lakini kulikuwa kuna kipengele cha sifa ambao kila sehemu yenye sifa maana yake kuna kutimiza sifa au kutokutimiza sifa. Kwa hiyo baada ya kuona majina maana yake nikajihisi mimi ni miongoni sasa hivi wa mtu ambaye ninaweza kupata nafasi katika mpira wetu. Kwa hiyo baada ya kupata nilifurahi sana na nikaahidi kwamba ikitokea nikipata nafasi zaidi kupita kwenye uchaguzi basi kuna mambo mengi sana mazuri ambayo tutayafanya kwa ajili ya kunufaisha mpira wetu wa Lindi.
Sasa ni kipi ambacho unakwenda kukifanya kwa wanalindi ambao wanakutazama wakati huu kwa mpira wao huo wa wilaya ya Lindi?
Kwanza kabisa mimi nadhani kitu ambacho nimekiona au labda kilikuwa kichache kwa uongozi uliopita ni kuhusisha taasisi zingine kuja kusupport kwenye michezo. Tunaona Lindi hapa tuna hizo ligi zetu ambazo zinaendelea, lakini tunaanza ligi mwanzo mpaka mwisho, hamna taasisi yoyote ambayo inakupa labda mdhamini. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo kubwa sana kwenye mpira. Tunaamini kwamba udhamini ndio ambao unaendesha mpira ili kuweza kufika mbali, kwa sababu mpira unahitaji fedha, mpira unahitaji matumizi, unahitaji usafiri, unahitaji chakula. Kwa hiyo bila udhamini kuweka hela yao. Kwa hiyo naamini mimi nikipata madaraka nitatafuta wadhamini kwa ajili ya zile klabu ambazo hazipo za mpira, za vijana, za wanawake na za football, ili waweze kudhamini. Na tunaamini katika kudhamini ndio tunaweza kupata timu za ligi daraja la pili, tunaweza kupata timu daraja la kwanza au kupata timu kabisa ambayo itaweza kushiriki ligi kuu na kituo kitakuwepo cha Lindi mjini.
Changamoto kubwa pia Lindi ni katika eneo la uhaba wa fedha kama ulivyosema hapo. Sasa vilabu vingi pia havina hizo pesa, lakini pia sio swala tu la pesa, hata vingine havina kabisa usajili, viongozi wapo, wengine viongozi wapo tu kwenye majina. Timu zingine tunazisikia tu hapa zipo, lakini pengine zimekuwa hazichezi, hazishiriki katika mashindano mbalimbali ambazo zipo pia kikatiba. Hata ligi ambazo zinaendelea midai ziko timu ambazo zinacheza ila hazina usajili wa moja kwa moja. Kipi mtakifanya kwanza kushawishi vilabu kurejea kwenye mashindano, lakini pia ziweze kujiendesha zenyewe? Manake nyinyi mkishaita mashindano wao pia waje wakiwa wako full, kwa maana ikitokea labda timu zinapangiwa kwenda kushiriki tofauti na mkoa wa Lindi, tofauti na wilaya, ziwe na uwezo pia wa kusafiri na mambo mengine.
Kwa kwanza kabisa sisi au kama mimi binafsi nilikuwa nimetegemea kwamba kuandaa mabonanza. Hii tunasema bonanza inasaidia nini? Kwa sababu tunasema bonanza na matamasha madogo madogo ambayo yanahusisha mpira yanawaleta wale wananchi ambao hao ndio watakuwa ndio wanachama wa hizi klabu. Kwa hiyo tunaamini wale wanachama wako active katika kufuatiliaji, maana yake wao ndio watafika uwanjani, wataongeza mapato ya timu, wao ndio watakuwa wanachama, watalipa ada ya wanachama.
Hiyo na kadhalika. Kwa hiyo nategemea kwamba nini kuwafanya mashabiki wa mpira hapa mkoani Lindi wawe active kuhusiana na mambo ya football, aidha kwa wanawake na kwa wanaume pia.
Unaamini utapata kula kwa wanachama ambao wana sifa ya kupiga kula hiyo Jumamosi?
Ya, nina matumaini, japokuwa siwezi nikasema nitapata kura 100% kwa sababu hauwezi jua, maana kwenye mambo ya uchaguzi kuna namna yake pia. Lakini kwa nafasi yangu ambayo nimewahi kuperform kwa wanaonijua, kwa sehemu nilizowahi kufanya kazi, ninaamini nina sifa na nina vigezo kwa sababu nimehudumia katika hiyo nyanza mbalimbali za uongozi kama kocha, kama katibu, kama mwenyekiti wa timu na hizo zote nani mimi mwenyewe ndio nilikuwa napenda bwana, jamani, hii sasa hivi kwa nafasi hii naomba nikae pembeni, lakini sikuweza kupata kashfa yoyote. Kwa hiyo naamini kwa kupitia sifa hizo naamini nina sifa na naweza nikapata hii nafasi ambayo nagombea.
Omba kula sasa kwa wanachama wako ama vilabu ambavyo vinakutazama muda huu kupitia Mashujaa TV.
Ya kabisa, napenda kuchukua fursa hii nasema kwamba mpira, tunasema mpira ni vijana na sisi ndio vijana wenyewe. Ukiangalia katika hizi nafasi ambazo tunagombea hasa katika kamati tendaji, maana yake tunagombea sisi vijana. Kwa hiyo tunaomba sisi kwa sasa hivi ndio mtutumie vizuri, kwa mwezi mkutupa nafasi ili tuweze kuonyesha kile ambacho tunacho, ambazo hapo kwa zamani tulikuwa nacho huko nyuma, ambacho tulikuwa tukitoa sauti haiwezi kufika kwa wadau. Ila tunaamini kwa sasa hivi mkitupa nafasi na mimi kama kijana nitaweza kutoa sauti yangu kwa kipaumbele kabisa kuweza hii kuendesha huo mpira wa Lindi.
Nikushukuru sana mjumbe.
Karibu sana.
Tarajiwa.
Ayuda.
Bwana, nilikuwa nazungumza hapa na Mr. George, lakini pia nilikuwa na ndugu yangu hapa Mr. Dickson ambaye ni mgombea katika nafasi ya uwenyekiti chama cha mpira wa miguu wilaya ya Lindi. Kubwa zaidi kuelekea uchaguzi. Hii ni Mashujaa TV. Mengi wameyazungumza, mengi umeyasikia kutokea kwao. Cha kufanya ni kuendelea tu kusubscribe na sisi tutakuwa tukifuatilia kila kile ambacho kinaendelea na katika uchaguzi huo wenyewe. Unaandika pale Mashujaa TV Official. Unagonga alama kengele kule YouTube kuna taarifa nyingi, story nyingi sana. Kwa sasa kuna mashindano yanaendelea yale ya dance, video zote zipo kule Mashujaa TV Official. Unakwenda kuona interviews na mambo kadhaa ambayo yanaendelea, zile performance pia zinapatikana kule Mashujaa TV Official. Mimi naitwa Machela hapa.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.